Haleluya. Tunazungumza juu ya confusion spirit, juu ya roho ya kuchanganyikiwa. Unajua ufunuo ukija na kuna peak ukiwa haujafika nao, kuna mahali unakuwa haujaenda. Na ufunuo uko hivi, ufunuo ukija kuna peak, kuna mahali ukiwa haujakufikisha na kuna ulinzi ukiwa haujaambatana na wewe katika huo ufunuo, unaenda ku experience mashambulizi kupita kawaida. Mwambie jirani yako. Ndio maana nakwambia lazima na kuinsist uelewe. Yaani ufunuo wowote, Bwana Yesu asifiwe, unapokuja pambana uelewe na pambana kumwambia Mungu nilinde, kwa sababu ufunuo unapokuja unakuja kutibua kitu ambacho kiko ndani. Sababu kazi ya ufunuo ni kuonesha tatizo liko wapi na kutibu tatizo. Wakorintho wa kwanza 14:33.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali kwa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Biblia inasema, for God is not the author of confusion, but of peace, as in all churches of the saints. Sasa Kiswahili kinasema machafuko. Kiswahili cha Biblia kinasema machafuko. Lakini katika Kiswahili kingine cha East Africa cha kwetu huko pwani nitakwambia ni confusion is like kama kuchanganya, ni vurugu. Sawa eh? Sababu kuchafukwa ni sawa na nini? Vurugu. Lakini kwa tafsiri nyingine ni kama roho ya kuchanganyikiwa. Sasa hapa tunaposema confusion, confusion spirit. Listen to me very careful. Kwa maana Mungu sio Mungu wa
Machafuko.
huko, anasema God is not the author. Maana yake Mungu sio wa nini? Huko anatumia neno author. Kwa Mungu sasa ukiona Mungu anazungumzia about the confusion, ni sio kwa makini. Maana yake hapa tunazungumza about the kingdom. Mwambie jirani yako tunazungumza juu ya ufalme. Sasa kama tunazungumza juu ya ufalme kwenye confusion, ni lazima pawepo na territory. Hakuna ufalme ambao hauna eneo ambalo linaongoza. Kwa lazima tuzungumze juu ya territories. Sawa, tunazungumzia juu ya roho ya kuchafukwa, kuchanganyikiwa, kuvurugwa. Nimekwambia kama Mungu wetu sio Mungu wa nini? Wa machafuko. Maana yake hapa tunazungumza juu ya falme. Tunazungumza juu ya nini? Ya ufalme. Lakini tunapozungumza ufalme, tunazungumza juu ya territory, eneo lako. Na tuweke lugha ndogo tu ya kuelewa kwa haraka. Ni sawa tunazungumza juu ya mji wako au nyumba yako. It's like this. Kama baba wa nyumbani anapenda kufokafoka, yaani yeye furaha yake akirudi nyumbani ni afoke. Anapokuwa anafoka, tunasema ile nyumba ina a lot of chaos. Ile nyumba ina michafuko mingi. Sawa, kwamba ile nyumba ina vurugu nyingi. Kwa hiyo kama nyumba ina kelele nyingi, yule hawezi akatoka akaenda kwenye territory, akaenda kwenye nyumba ya mtu mwingine tena akaanza kufoka kama anavyofoka akiwa wapi? Kwa nini? Kwa sababu ile ndio territory yake, lile ndio eneo lake la kiutawala. Kwa hiyo kama lile ndio eneo lake la kiutawala, anachokizungumza ili kiweze kuvuruga watu wengine, ni lazima kiwe under the control of the spirit. Ni lazima kiwe kina roho. Mwambie jirani yako, if you understand me well today, ukinielewa vizuri kile Mungu ambacho amenipa nikuelekeze leo, you'll go far. Utaenda mbali sana. Hii confusion ili iweze kuwa na nguvu, ni lazima pawepo na roho. Hii roho ni lazima iwe chini ya utawala wa kifalme. Yaani hii confusion, hata kama ni kuna uchawi ni lazima uwe uchawi ambao una operate, unafanya kazi katika mfumo, system, mfumo wa falme. Kwa hiyo kama ni uchawi, ni lazima uwe katika mfumo huu. Nisikilize, kila roho yenye ufalme waga inahakikisha inazalisha wafuasi. If your dad, kama baba yako alikuwa anapenda confusion, yani akiamka asubuhi atafoka hiki, anaweza akamrespect your mama yako mbele yenu wote, yani akahakikisha ya kwamba, nisikilize, siku zote anapowavuruga kwa namna hiyo, kuwa na uhakika kuna kitu kinachoitwa roho ya mwanadamu. Hii ni roho ya mtu, sio? Roho ya mtu, sio? Alafu huyu mtu ana kichwa, brain, sema kichwa, sawa eh? Huku kwenye brain huku ndio tunasema kuna akili. Kuna nini? Akili. Huku kuna nini? Kuna akili. Sasa hii roho ya mtu inakuwaga iko empty, inakuwaga iko tupu. Roho ya mtu inakuwaga iko tupu. Huyu ana akili. Kwa lugha nyingine wanasemaga ni nafsi, lakini mimi natumia neno roho kwa sababu Mungu alipuliza pumzi. Nisikilize, Mungu alipuliza nini? Pumzi. Kwa kama Mungu alipuliza pumzi, maana yake Mungu aliweka extra uhai, aliweka uhai kwa mwanadamu kupitia roho yake. Mwambie jirani yako kwamba Mungu aliweka nini? Aliweka pumzi. Kwa hiyo kama aliweka pumzi, maana yake aliweka nini? Aliweka nini? Aliweka uhai. Nimekumbuka zamani niko kwenye ibada hivi sasa, nikasema Mungu sina roho. Mimi nikapuliza pumzi hivi. Mara moja alienda chini. Ndio nikaanza ku speak a word concerning this. Kwa nikajikuta, ndio maana wakati mwingine nikiombea nafanyaga tu hivi. Unafikiri ni inasababisha upigike au ina distract that evil spirit? Kinachovuruga ile roho ni kwa sababu ndani ya hiyo pumzi kuna roho wa Mungu. Kwa mwanadamu alipojazwa roho, sawa, alipojazwa nini? Roho wa Mungu. Kwa mwanadamu ni mwanadamu ana roho yake yeye, alafu kuna roho inayokaa hapa nje ya roho ya mwanadamu, ambayo ndio pale Yesu anasema tazama mimi nabisha hodi ili nifunguliwe mlango. Kwa mwanadamu anapofungua mlango, Yesu anapokuja ndani anakuja na roho wa Mungu. Kwa hiyo roho wa Mungu anapokuja, kazi yake ni kucontrol akili ya huyu mtu. Ili akili iweze kuwa na matokeo, ni lazima pawepo na roho. Haujawahi kuona unasema huyu mtu akili yake inashikiliwa na nani? Kwamba tunapanga hivi, alafu akitoka anabadilika. Kinachobadilika kwa yule mtu sio akili, ni roho ambayo Inakuja inatengeneza mawasiliano hapa kwenye roho ya mtu, alafu inaenda huku inaleta madhara. Kwa hiyo baba anapofoka kuna kitu anachokizalisha kupitia hii confusion. Anazalisha wasiwasi kwa watoto, anazalisha uoga, anazalisha mashaka. Alafu familia inakuja inavuka kwenye wasiwasi, uoga na mashaka, wanaingia katika hali ya kujitetea. Wanapoingia katika hali ya kujitetea sasa, maana yake wanapoingia katika hali ya kujitetea sasa, maana yake kinachowavaa sasa kinakuwa ni ujasiri. Na ujasiri unapozaliwa una tabia zifuatazo. Ujasiri unapozaliwa utengeneza utii au utengeneza kutokutii. Kuna watu wamezaliwa kwenye mazingira yenye confusion kwenye issue of poverty, issue ya maskini. Kwa hiyo machafuko walionayo toka anazaliwa ni baba kusema sina hela. Kwa ile hali ya kwamba sina hela, sawa eh? Sina hela, maana yake ile roho ya umaskini inakuja ufalme, maana yake kuna ufalme unaosema sina hela. Ule ufalme unakuja unatafuta nafasi kwenye roho ya aliyezaliwa nyumbani kwao wakiambiwa sina hela. Alafu ile kauli sina hela inaenda kwenye akili. Ikienda kwenye akili hapa inazalisha wasiwasi, inazalisha uoga, inazalisha mashaka. Sasa hapa kwenye kuzalishwa wasiwasi, uoga na mashaka, kuna watu wasiwasi, uoga na mashaka vikawafanya waanze kujitafuta miguuni pa Mungu. Na kuna wengine hii hali ikawadefeat, ikawapiga. Kwa unakuta ya kwamba nyuma ya mtu kutokuwa na hela, nyuma ya mtu kujizalau, nyuma ya mtu kujiona hana chochote ni confusion. Praise the Lord. Unajikuta ya kwamba wewe umezaliwa kwenu mwanamke athaminiki. Sawa eh? Kwa unafikiri issue inaitwa trauma inazalishwa wapi? Trauma inazalishwa hapa kwenye confusion. Ndio maana watu wengi wanaoteswa na hali ya confusion, hii hali ya machafuko, kwamba wanateswa na roho ya machafuko, they are good kwenye kuhukumu. Yaani namna ambavyo mtu ana exaggerate kitu. Yaani unamwambia hii ni marker pen. Yeye anaona amenidharau. Kwani mimi sijui kama hiyo ni marker pen? Yaani anaenda extra. Unapata picha umeona mwanamke ambaye amezaliwa kwenye situation ya confusion. Fanya research yako. Watu wengi wanaopenda waonekanike they are superstar, wana undergo challenge. Angalia behavior zao. Angalia character zao. I'm telling you, hii confusion spirit inaweza kukuingiza kwenye msoto hii. Kwa sababu ikishakuwa ni spirit, maana yake kumbuka ina urithi ndani yake. And nikuongezee kingine. Last week nilikwambia kazi ya wasiwasi ni kudistract the picture you have. Ni kuharibu picha ulionayo. Hivi kuelewa mtu ambaye amezaliwa amekuta baba yake kila siku anasema sina hela. Maana yake kila siku baba anaacha, yani ni nyumba inachafukwa. Hivi kuna mtu ambaye ni baba nyumbani, lakini yani cha kwanza akirudi nyumbani anakagua ni soketi ipi imewashwa, chumba kipi kinawaka taa na hakuna mtu ndani. I'm telling you, there are people ambao wanajua kabisa kwamba mimi mchele huu unamaliza mwezi. Hiyo nao ni changamoto. Kwamba anajua kwamba sisi tunapimia kile kikombe cha thermosi kubwa. But the confusion. Unajua Kiswahili kinapunguza ukali. Kiswahili kinapunguza ukali wa maneno. But I'm telling you, this is the most of the dangerous spirit. That's why hauikuti kifundishwa fundishwa. Wewe kuisikia wapi? Si wiki iliyopita tuliona hapa. Si tuliona wiki iliyopita hapa kwamba ni issue ya afya, lakini behind it nilipoita roho za nini? The confusion. Nisikilize, the challenge of you, unafikiri confusion mpaka mtu akaokote makopo barabarani. Angalia most of the smart people. Mimi nakumbuka miaka mingi iliyopita nilienda kuhubiri mahali kijijini, na alikuwepo mtu mmoja kama zezeta, hajielewi. Ndani yangu Mungu akaniambia hii ni confusion. Hii inazungumza 2008 if not 7. Nikachukua hela nikampa. Ile nampa hela, kumbuka nguvu haipo kwenye hela, nguvu ipo kwenye roho iliyoshika hiyo hela. Alipigika. Alipigika vibaya mno. Alipigika vibaya mno. Nini? Nyuma ya yeye kufanyika vile kuna ndugu zake ambao they are multi-billionaire kupitia huyu kuwa na nini? Kuishi kwenye huo uchizi wa hiyo confusion. Ndio maana confusion inaondoaga uwezo wa mtu wa kufikiri. Yaani siku zote hii roho ya confusion inaondoaga uwezo wa mtu kufikiri. Ndio maana nimekwambia roho ya mtu inakuwaga ni tupu, alafu nje ya roho panakuwepo pana nuru au giza. Kwa kuwa nuru na giza ni ufalme, na ni lazima uingie ndani. Akili haiwezi kuwa na vurugu kama hakuna roho inayotoka hapa inaenda hapa. Usisahau mfano huu. Kwa nini waga kuna watu mnasema huyu akili yake imeshikwa na nani? Maana yake unazungumzaga nini? Kwamba huyu akili yake kuna roho ipi imeshika akili yake? Mimi na kampuni ya ulinzi. Kwa hiyo kuna siku wakaniambia wameiba sehemu fulani. Jumapili nakuja ibadani wananiambia maswala watu wameiba tena. Mimi moyo wangu na vitu vingi, nyinyi acheni tu. One head but a lot of things. Kabla ameiba yeye, nikamwambia ngoja nitoke ibadani kwanza. Basi. Kwa hiyo alafu mteja mwenyewe nilimtafuta mimi. Yeye nilifanya marketing nikapata mteja. Kwa hiyo mteja ananipigia mimi. Missed call nyingi sana. Na hapo ukienda kulinda sasa naye mkataba kwamba damage yote ikitokea we are concerned. Sasa najiuliza hawa jamaa waliokuja kuiba wametumia brain ipi? Kwa hiyo wakanielezea kwa mazingira nayajua. Nikasema baada ya ibada nikaenda. Nilipofika nikacheki pa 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 pa. The first question nikamuuliza mtu wangu, mmeenda kucheck kamera? Simekaa hapa toka asubuhi na mko na huyu ambaye akaniambia hatujacheck, labda tuendeni. Nilipofika kwenye mlango nikamwambia hizi kamera zimegeuzwa. How boss? Nikamwambia kamera zimegeuzwa. Lakini nikamwambia hawa waliogeuza kuna moja ambayo ndio ina focus hivi, hawakuigeuza vizuri. Kwa hiyo nikaona plate number ya nini? Ya gari. Basi nikasema nisibishane nao sana. Nikaenda, mimi nafikiria PR ya kampuni, kaenda kucheki mlango wa juu uko wazi. Kwa nini mlango wa juu ambao kuna safe uko wazi? Swali la pili la kujiuliza, if you have the, kama una brain inayofanya kazi. Sawa? Kumbuka mimi kuambia tu kule kumeibiwa, ningekuwa ni mtu na shake so quick, ni confusion. Kwa hiyo kama ni confusion, ningetoa maneno mazito, ningetoa nini?
Kwa mimi nilipofika nikaenda kucheck daftari, niangalie hawa walikaguliwa jana usiku. Supervisor alikagua. That the first question lazima nijiulize. Swali la pili lazima niangalie kama alikaguliwa jana usiku, asubuhi na nikakagua tena. Je, mabadilishano ya shift yalifanyikaje? Siwaulizi, naangalia hivi nikifika. Kwa tukapanda juu. Nikacheck, nikamwambia kesho mafundi waende wafanye repair ya vitu vyote. Wakafikiri mimi limeishia pale. Wakafikiri limeishia pale. Siku zote make sure your brain is under the control of God. Kwa sababu akili yako ikiwa chini ya Mungu, mahali ambako watu wengi mnafeli kwa sababu mnapanikiki haraka. Kwenye haya maisha ni lazima ukubali uumie kwenye A ili kwenye B uweze kuwa na nguvu. Mwambie jirani yako, lazima ukubali kuumia kwanza. Basi. Lakini mimi kwa jinsi nilivyocheki, kwa hiyo lazima ni investigate ile gari ni ya nani. Lakini what if kama wamebadilisha plate number ya ile gari? Basi. Kwa hiyo katoka nikaachana nao, nikarudi. Alafu imagine mimi ni mchungaji Niwaze ulinzi, niwaze Biblia. Nilipokuwa naenda ofisini, kwenye ofisi ya Kaisari, nawaza sema auto. Basi nikaipotezea. Kesho yake asubuhi nikamkia pale. Nilipokuta sina na list ya watu, nikakagua daftari, nikagundua huyu mlinzi ni 1 2 3. Kwa nikacheck, kasema ni hapa hapa. Basi ile gari iliyoiba ni mimi nilikamata hapa Sinza. Kama after 3 weeks nikaishika. Lakini yule aliajili, wale watu walioenda kuiba, it was a chain of the people. Niliwashika wote. Na siku na muoji mmoja, nilimhoji ofisini kwangu. Aliniambiaje ukweli? Confusion. Nilimuuliza 4 questions at once. Maswali mangapi? Kwa hiyo ukiulizwa maswali hayo, lazima roho yako iingie kwenye battle, vita na nini? Na brain. Na ikishaingia kwenye vita hapa, ni lazima uongee ukweli. Lazima uongee nini? Lazima uongee nini? That's why mimi hapa, hata juzi kuna rafiki yangu ameniambia, akaniambia your brain is so different. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia una observe kila kitu wakati mtu mwingine hawezi kujua kama una observe. 4 questions. Yaani siku nawaambia, mimi nawaambiaga hata wafanyakazi wangu. Naambia nyinyi chezeni vyote mnavyocheza. Ila one day mimi nikaibuka na kitu paka wanasema he? He? Nini? Na nimepambana sana ku defeat confusion spirit in my life. Tunakubaliana paka hapo? Kuna kipindi nilikuwa najenga zamani. Kumbe wale jamaa site bwana. Nilimpa task. Anakula na Mpemba. Na dereva Mpemba anapeka tofali. Kwa hiyo so anajua huyu jamaa yuko busy. Hajui chochote. Kwa nimeenda, na nikuoneshe uweni ukiwa na nguvu ya kucontrol confusion, namna ambavyo unaweza ukagundua kitu ambacho mwingine hawezi kugundua. Kwa nikafika, wako pale wanashusha, wako mchungaji, wananipamba hapo. Nyumba nakimbia kama uyoga, wananipamba hapo. Basi na mimi site sikagi siku nzima. Yaani nikakaa site siku nzima kweli kabisa. Ule ujenzi kuna watu wanakomana na ujenzi wao bwana. Yaani jua kama lijatoka amefika.
Linazama. Mwizi ni mwizi. I'm telling you, mtu ambaye anaiba anaiba tu. Hata uwepo hapo, anafanyaje? Anaiba. Kwa nikafika, nikamwita, alikuwa anashusha. Nikamkazia macho, nikamwambia hizi mmeshusha ngapi? Jana mmeshusha ngapi? Nikampiga maswali 6 kwa wakati mmoja. Nikagundua jamaa sasa nipiga milioni 2.5. Unafikiri hata nilifoka? Hela ukiifokea haiji. Hela in a polite way, and I'm telling you. Mimi na mwanangu huyo hapa, huyo hapa. Kuna siku duka lake lilifanyaje? Liliungua, lilipiga nini? Lilipiga?
Nilipiga shoti ya IC dukani.
Sasa mimi naondoka zangu ofisini, simu inaita. Na naambia mkiwa mnapigia wachungaji, omba kwanza. Wewe shida yako unapiga na kulalamika, simu yangu haipokelewi. Mimi simu zangu nilisha kuweka mlio. Alipiga nafikiri mara 3. Nikapokea. Tayari mwanangu yuko kwenye confusion level. Ah, bibi baba, niko Dodoma huku, nahangaika na biashara zangu nyingine. Duka langu limeungua baba. Duka langu. Nikamwambia calm down. Calm down. Kwa hiyo alivyo mweupe hivyo manake alikuwa mwekundu. Nikamwambia I'm going. Nilipofika, anachonielezea yeye alichoambiwa na mimi nakuta ni vitu viwili tofauti. Na mimi ningekuwa na confusion in my brain, in my spirit. Kumbuka, confusion ili iweze kubeba power of domain, sahau hili, iweze kubeba nguvu ya kiutawala, ni lazima pawepo na a certain seed, lazima pawepo na mbegu. Hakunaga akili ambayo inakuwa disturbed. Hakuna akili ambayo inavurugika kama hakuna mbegu iliyopandwa katika roho. Yaani sawa, wewe sio boss, kuna boss ambaye ni case of anything anayekuja kuulizwa kwanza nani? Boss. Huku ushapandishiwa confusion kwamba boss hakutaki. Alafu na wewe sasa unaanza kuact weird. Unatunisha nini? Kwamba mimi na uwezo wa kuperform. Yeye anafanyaje? Wewe tayari confusion inakuwa ifanyaje? Inafanyaje? Watu wengi wanaopenda kujitetea physically, jua hao ni wagonjwa wa confusion. Sasa oa mke ambaye ana trauma ya confusion nyumbani kwao. Ametenga chakula, wewe tu labda kwa utani tu kwenye mnakula pale. Hey, chumvi ya leo. Umeona mimi sijui kupika eh? Wewe umesema tu chumvi. Chumvi. Ah basi. Anatoka na gari. Unaambia basi kwa makini baba nani? Kwa mimi ndio maana mimi, yani mimi ndio maana madenge kabisa wa mwisho. So basi kuendesha gari. Unajua hii confusion ina tabia ya kukupeleka kwenye situation ya wewe mwenyewe kuwa a candidate of destruction. Yaani wewe mwenyewe unahusika kuwa mtahiniwa wa uharibifu na wewe mwenyewe pia unahusika kwenye kuharibu. Siku moja nikakutana na message kali. Anaambia mtaji wangu wote wa Tigo Pesa na M-Pesa umeenda baba. Mimi nadhalilika mimi. Kaambia relax. Relax. Come and see me. Akanielezea. Sasa yeye akafikiri mimi nitalibeba kwa pressure alionayo. Kaambia calm down. Nikamwambia hela yote utairudisha. Use my faith. Tumia imani yangu. Na nisikilize, Biblia inaposema imani chanzo chake ni kusikia, maana yake nguvu ya imani inajengwa na ufahamu ulioko kwako. Mwambie jirani yako. Jana aliniandikia message ananiambia, baba ndo wanaimalizia kulipa. Sababu mfanyakazi wa kwanza akasema imepotea hiki. Wa pili naye akasema na mimi niliibiwa bosi. Na siku zote hii confusion, kumbuka, ikishakuwa ina issue ya kifalme, maana yake kuna mfumo, system. Kwa ukikuta mkurugenzi mkuu kwenye kiti kuna confusion, kuwa na uhakika assistant wake, kama sio assistant. Unajua maofisini kuna assistant, alafu kuna mtu ambaye labda ni ana kitengo tu fulani, lakini kwenye issue ya maamuzi ya kiofisi ni sawa na assistant tu. Nisikilize, huu mfumo waga unahakikisha unatengeneza vitu vinavyobebana. Tunapozungumza mfumo ni lichombo. Kwa kama mfumo ni lichombo, maana yake mfumo unaweza ukaweka mtu hapa, anakuja na mbegu tu anaipanda ya confusion, alafu akiondoka mfumo unazalisha mtu mwingine kwenye duara, kwenye cycle, anayekuja kucement. Confusion can allow you uwe na hela, lakini anaweza akakutengenezea situation ya wewe ukakosa hali ya kujiamini in kila kitu kwenye maisha yako. Confusion ile kakuruhusu ukawa unaenda kuruga masaa 7, lakini wakahakikisha unapokuja kwenye swala la hela you don't have money. Kwa hiyo kile unachokiomba unapotoka na kuwa normal, unaanza kukilaani wewe mwenyewe kwa sababu you don't have cash. One friend of us alienda kujitambulisha ukweni with a master's degrees mbili, postgraduate. Confusion ikatokea katikati ya utambulisho, akasahau hata miaka yake. Na hapo Dar es Salaam alikuwa ashamfungulia biashara girlfriend, akasahau hata kazi anayofanya ni nini mbele ya baba mkwe. Ilitokea kipindi ambacho anataka ku take off. Since then akachukia kuoa. After prayers, prayers and prayers. Listen to me. No matter how deep you are spiritually, kuna vitu if you don't have uelewa vinakuwa taka. Kumbuka mashambulizi yanasubiriaga time, wakati na tukio. Mwambie jirani yako, mashambulizi yanamfunga mtu within, ndani, ila anasubiria wakati na tukio ni lipi anatakiwa kutokea. That's why hivi ni vitu vimekutwa dukani, haya maandishi. Hii ni confusion, lakini nakuelezea kwamba hii ni issue ya ufalme kama nilivyokuambia pale. Nini kingdom? Kwa nini kuna hii ngozi ya ng'ombe? Hakunaga mganga anayehangaika na listen to me, hakunaga mganga yani mganga yoyote ukiona ana demand mnyama ambaye ana ngozi, just believe huyo mganga ana operate katika falme na mamlaka. Tena waganga wenu wa Kisutu wao watandika hao. Hivi unajua uganga na wenyewe una formation and making. Angalia, amekutana na hiyo ofisini kwake. Baada ya maombi yapi ulikuta hii kitu dukani kwako? Uligundua baada ya maombi yapi tuliofanya hapo?
Kwanza nilikuwa nimemwajiri mdada.
Yaani dukani kwako pale ulikuwa na
Toka nimefungua lile duka
anaposema amemwajiri mdada na anasema alikafika mahali akawa haendi wapi? Tunakuja kwenye kipengele gani pale kama umeelewa sasa? Kwenye nini? Mfumo ukamtengenezea dada mfanyakazi wapi? Kazini wapi? Dukani kwake, kwenye eneo lake la biashara. Kwa hiyo dada ulipomweka dukani ukawa uendi.
nilikuwa siendi na sifanyi stock. Kwa kuna siku ananiambia ameuza 10,000, siku nyingine ameuza 5,000. Na nasikitika tunamuuza kuna shida gani?
Sasa nisikilize. Anapoambiwa ameuza 5,000 alafu anaishia anasikitika. Unafikiri hapa tuko kwenye vipengele gani viwili ambavyo nimekufundisha? Lola nini?
Tuendelee.
Baada ya hapo nikaanza kuhudhuria kanisani. Nikahudhuria kanisani, lakini nikija kanisani sioni uzito. Ila nikiwa nyumbani ninataka kwenda dukani nashindwa. Ikaendelea hivyo, kuna kipindi vitu vinaisha, hela hamna. Sijui inaenda wapi, maana hatuuzi na pia vitu vimeisha. Basi akili yangu ilikuwa ifunguke.
You know, even kufikiria kitu na uka end up, yani umefikiria kitu alafu kaishia tena kuwa puzzled. Ushapigwa muda mrefu sana. Yani your brain. Yani tayari kuna roho nyingine extra imekaa kwenye nini? Baadaye ndo ukakuta
Na baada ya hapo sasa nikawa nakopa hela naweka mzigo. Lakini bado mauzo yanakuja yale yale.
hivi jamani, hivi under normal circumstances wewe hela faida uione. Sawa, yani faida unaendaje kukopa? Lakini kama unaweka mzigo mwingine, maana yake kuna mzigo unafanya kwa kaingia kwenye madeni.
Nikaingia kwenye madeni, nikawa nadaiwa kila kona. Sababu nakopa hela milioni 2, 500,000, yaani nadaiwa kila sehemu. Naweka mzigo, siku nikileta mzigo naona pamejaa. Lakini baada ya hapo ananiambia nimeuza 30,000.
Sasa mimi kwa swali langu mwanangu, wewe unapoenda kuongeza mzigo maana yake kuna magepu.
Nikishamwekea mzigo mimi sihangaiki naye tena. Na sichukui hela pia dukani. Nakuwa natafuta hela pengine labda kama nataka nauli ya kuja kanisani, sichukui kule ili siongeze madeni. Baada ya muda nikawa nahudhuria sana kanisani, nimehudhuria sana nikaa kidogo napata unafuu. Yaani nikijipanga leo naenda kumtoa yule. Simtaki tena kwenye duka langu, nashindwa.
Kwa hiyo baada ya kuja kanisani tayari roho inafanyaje? Inaanza kupata, kuna kitu kinaingia kwenye spirit. Alafu spirit inaenda kwenye akili. Sawa, kwamba tatizo ni yule aliyeko wapi? Ukamtoe wapi? Lakini bado anapata nini tena? Ona nguvu ya system, mfumo.
Baada ya kuja kanisani naomba, nikaanza kuota. Naota duka limeibiwa. Hapo kwenye tunapoweka kiti, yani mtu ambapo yule muuzaji anakaa, kwa nyuma yake kuna bidhaa. Naona bidhaa nyuma yake zote zimeibiwa. Nikajiuliza mbona vitu vyangu vinaibiwa, duka linaibiwa.
Yaani ulikuwa unaona kiti, sio? Alafu nyuma yake unaona nini?
Bidhaa zimeibiwa.
Bidhaa zimeibiwa. Maana yake katika ulimwengu wa roho, chanzo cha crisis ya bidhaa kupotea, kutokuwa na faida ni alikaa kwenye kiti, ni kiti. Maana yake, nitakuelezea baadaye, tuendelee.
Nilipata ndoto mara ya kwanza, ikarudi tena mara ya pili. Nikaota tena duka linaisha na mwisho wa siku tutaondoka pale. Kwa hiyo nimeota mpaka duka limefilisika, imebidi nirudishe funguo kwa mwenye nyumba.
Kwa hivyo umevikuta wapi sasa?
Baada ya hapo sasa nikaanza kusali sana, nikawa nawasiliana na Pastor Kishipo, nakuja na ananiombea. Mara ya mwisho akaniambia nenda kamtoe huyu dada na usimwambie. Ananiambia tu hivyo, lakini siwezi kwenda kumtoa. Naona kama nikimtoa sina mwingine wa kumweka. Baada ya hapo kuna siku tu niliamka, ile siku anayokaa off, nikasema leo naenda kufungua duka. Nilipofungua ile siku nikawa nasali nasali kule kwenye duka, nikasema Mungu niondolee roho ya huyu dada. Baada ya hapo jioni nikamwandikia message.
Mimi napenda namna hii. So ukiingia dukani kwako TikTok mwanzo mwisho, wewe TikTok inakulisha. My Bible inaniambia, Yesu anasema hivi, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Tupe our daily bread. Mkate wa kila siku wa uombi jioni. Mkate wa kila siku unauomba asubuhi. Maana yake the moment unapokanyaga kwenye eneo lako linalokupa chakula chako, au unapoenda kukutana na mtu ambaye unajua huu ni mfumo, kwamba huu ndio mgodi wangu, huyu ni mwanadamu lakini ndio mgodi wangu. Unapoamka asubuhi, tamka jina lake. Mungu hatua zake za kwangu.
Yaani anapopiga hatua anikumbuke. Yesu anasema utupe leo mkate wa kila siku. Maana yake during the morning hours, kipindi cha asubuhi ndio kipindi cha kuclaim about your bread. Mwambie jirani yako, asubuhi ndio muda wa kuomba mkate wako wa kila siku. Na hauwezi ukajua asubuhi utamke kitu gani juu ya mkate wako kama huamki mapambazuko. Mapambazuko ndio muda wa kushughulika na mifumo ya siku unayoiendea ambayo unaiita asubuhi. Siku haianzi asubuhi, siku inaanza mapambazuko. Muulize jirani yako, ushawahi hata siku moja ukajitesa mapambazuko kidogo? I can tell you kuna mambo mengi mazuri kwenye maisha yako umeyakosa kwa sababu hizi falme zilikuwahi wakati wa mapambazuko, zikazalisha mbegu ya confusion. Unakuja asubuhi unaishi kwenye nini? Confusion. Tuendelee mwanangu. Kwa hiyo baada ya kuomba ulipoenda ofisini nikatokea.
Baada ya hapo nikapata nguvu ya kumpigia simu nimwambie asiingie kuanzia kesho.
Ndio ukakuta hivi vitu.
Akawa hajapokea. Jioni nikamtumia message, mama yake akanipigia. Akaniambia kwa nini unamsimamisha mtoto wangu kazi? Nikamwambia kwa sasa uchumi umekuwa mbaya, kwa hiyo naomba nikae mwenyewe. Basi akakata simu. Baada ya hapo sasa nikawa naenda dukani, lakini sina amani pia. Bado nikifika pale naona bado kuna kitu hakipo vizuri mwilini kwangu. Kwa hiyo jioni kuna muda natamani nifunge nije ibada, lakini jioni ndio muda wa wateja. Kuna siku nyingine tu nafunga na kuja huku ibadani nakaa nasikiliza maombi. Nikawa namshirikisha Pastor Kishimba, akaniambia kutokana na biashara inabidi usifunge duka, lakini jitahidi siku moja moja ya Jumatano uhudhurie kanisani. Baada ya hapo nikakaa kama wiki pale, lakini moyo wangu unanituma niwe nahudhuria kanisani. Nikaanza kutafuta mtu mwingine wa kumweka dukani. Wakaja watu tofauti tofauti, lakini nikamchagua hapo mmoja. Nilipomchagua sasa siku tunafanya stock, ndo na mimi nikawa mwepesi sasa, ndo tukawa tunatoa mizigo ili niweze kufanya stock. Ndo nikakuta sasa huo mfuko umefungwa umewekwa chini, yani shelf la mwisho kwa chini yake. Kwa uwezi.
Yaani hapa nakwambia kuna watu hapa wameolewa wa nyumba zao. Yaani wamepigwa uzito na wale watu wa nyumbani kwao. Yaani kuna mtu yani hapa hata hajuagi nyuma ya kochi lake kuna nini. Wewe umeolewa, unakagua hata mito kwa kitanda chako kile. Yaani mito na au ndo Zuena. Usisahau kubadilisha nini? Masuka yetu. Zuena. Hata unaikaa peke yako, unaikaguaga nyumba yako. Unakaa peke yako, unaikaguaga nyumba yako. Au sasa ndio wewe umejipatapata kidogo, kuna mtu wako maalum anakujaga Jumamosi weekend. Wewe ndio ushakuwa shwi. Tunasumbuana maombi hapo, nataka ndoa kweli. Unaposikia vitu kama hivi, wewe ofisini kwako ni lini hata siku moja basi umekagua kiti chako cha ofisi kile? You trust everyone. You trust everyone. Hivi unajua vita ya kimfumo kwenye confusion hii siku zote inapigaga future, maisha. Hii inapiga nini? Maisha. Na vita yote ikishakuwa inapiga maisha, sio vita ya kuilegezea. Jirani yako, vita yote ya maisha sio ya kuilegezea. Wewe ofisini kwako pale. Yaani hata kukagua chini ya drawer kuna nini? Hamna. Kwa kuwa kuna watu ambao wako kwenye wanawasaidia kwenye usafi pale. Yaani wewe ni pala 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 pala, ukifika tumekaa laptop yako. Ana kuangalia ofisi yako kuna nini?
Na unakuta hapo kuna kadada fulani, yani kuna kampuni waga unaitetea usafi kila siku rudi tu. Kwa sababu gani? Kuna mtu wako ukimtuma, hii kamtumia ndugu yangu Tigo Pesa hapo chini anakimbia haraka haraka. Who knows, maybe he's under certain pressure of the system. Kwa hiyo usikio kama mwepesi.
Tukaanza kufanya usafi na stoko, ndo tukakuta.
Kwani mwanangu wakati ulikuwa unaleta mzigo dukani, nani alikuwa anapanga? Yule mwingine.
Nilikuwa siwezi hata kupanga, namwachia tu naondoka.
Wacha we.
Basi kuanzia hapo nikaona nianze kufanya stock, tukafuta kila sehemu. Tulipopata hicho nikampigia Pastor Kishimbo akaniambia nije kanisani, nikakileta.
Sawa, keti. Umeelewa juu ya confusion? Sasa nataka nikuthibitishie kwamba hii ni ngoma ya falme. Amekuta hiki hapa kisahani. Maana yake uchumi wake wote unawekwa wapi? Wapi? Lakini behind hii sahani kuna covenant, kuna agano. Ili hii ngozi ya ng'ombe iweze kutoka, ni lazima pawepo na roho ya nani? Ya ng'ombe. Roho ya ng'ombe kupitia nini? Damu. Ndio maana nakwambia hii ni issue ya territory, hii ni issue ya falme. Kwa kilichokuwa kinapiga uchumi wake, maana yake walihakikisha, listen to me, na behind hii vita lazima kuna system ya madhabahu nyumbani kwao. Nisikilize, hauwezi kwenda kupanga nyumba ya mwenye nyumba ambaye ni mchawi kama kwenu hakuna mfumo wa kichawi. Hauwezi, nakwambia, hauwezi ukapata girlfriend anayerogaroga kama kwenu hakuna mambo ya nini. Wewe kuja kumlilia Yesu hapa, hivi uje kuona kuna mtu anakuwaga wa kiroho alafu anakuwa baridi anarudi paka kwa waganga. Siku moja niliapia ofisini kwake, si ndio? Nilipofika tu ofisini kwake, ofisi nzima zogo likaanza, si ndio mwanangu? Au akafikiri mimi nakupanga. Kuna matomaso wanangu hapo. Yaani mwanangu kuna watu matomaso, akafikiri nakupanga. Ndani yangu nilisikia pita pale. Yeye hata hakujua, lakini nilikuwa najua anafanya. Nikampigia, hivi yuko tawi gani vile? Akaniambia. Kwa nikaenda. Nini? Mfumo ulijua. Maana yake katika ile ofisi kuna mfumo mbebano ambao unashirikiana kumtengenezea confusion ili asikae kwenye nafasi, asikae kwenye cheo. Kwa nilipokanyaga tayari watekelezaji ajenda kwenye ule mfumo wako mule ndani, ni wafanyakazi wenzake tayari wakaanza. Na mimi nilijua hapa leo naacha kivumbi. Nilijua naacha nini? Yani nilijua naacha kivumbi. Kwa hiyo nilipofika hivi yale maji nilikwambia njoo nayo nilikupa mimi. Nikamwambia na haya maji Mungu ameniambia nikuletee ofisini kwake. Nikampa nikasepa. Leo naye ofisini wanampiga vita, lakini ni mtu wa maana pale anawaongoza. Yani ni mtu wa maana. Ni mtu wa maana. Nisikilize nini? Siku zote ukipigwa na confusion wanakuweka chini ya utawala wao. Na nisikilize, siku zote confusion inatafuta confession. Siku zote confusion hii inatafuta ukili wako. Sema ukili. Nisomee Ayubu 2:9.
Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Wewe paka sana usikawana.
Washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe.
Huyu ni mke wa Ayubu. Anamwambia Ayubu, nisikilize. Ayubu yuko kwenye wakati ambao ni mgumu sana. Ayubu yuko kwenye vurugu. Ayubu yuko kwenye wakati mgumu sana. Tayari confusion imetawala kila mahali. Lakini bado Ayubu hajaikubali confusion itawale. Nisikilize, hii confusion kuna saa Inatuzingira kila kona. Lakini inapokuja, maana nilikwambia mara ya kwanza, hii confusion usipokuwa makini inakutengenezea mazingira wewe mwenyewe kuwa mharibifu. Nilitoa neno hili, inakufanya kuwa the candidate of destruction. Huyu mwanamke anamwambia Ayubu, wewe mpaka leo bado uko kwenye utimilifu wako. Maana yake kila kitu kimeharibika, kila kitu kimeondoka, mali hazipo tena, vitu havipo tena. Mwanamke anamwambia Ayubu, si bora sasa umkufuru? Unapokufuru kwa kukiri, maana yake utakufa. Maana yake siku zote confusion waga ina operate kwa kuzalisha roho ya mauti. Ayubu angekufuru, historia yake ingeisha pale pale. Mke wake anamwambia, si bora ukufuru? Si bora ukufuru. Angalia hata wewe, mara nyingi confusion ikija, unajikuta vitu vingi unaacha kufanya. Unaacha kufanya. Na uhakikishia, hizi yowe tunazopigaga hapa, hizi yowe, hizi si kwa jina la Yesu, out out. Kwa wengine wanaonaga ni kelele, lakini nakuhakikishia kwa watu wengine zinawaongezea idadi ya matokeo kwenye maisha yao. Wengine wanaonaga hizi kelele hizi, hawa hawachoki, kila siku tu out out out, nenda zako, sisi tuache tupige out out. Maana tunajua kuna watu ambao hatua kwa hatua kuna kitu kinabadilika kwenye maisha yao. Unafikiri kama sio jina la Yesu duka lisingefungwa hili? Mwacheni kupiga piga hawa hawachoki, out out. Hii out out hii ndio inabadilisha maisha ya wengine. Sisi sio vichaa hapa. Amekuja njia haioni, confusion imepiga kila mahali, lakini hizi kelele out, leo anaondoka, hiki kimefanyika. Angalia process yake ilivyoenda. Ghafla akili kakaa sawa, ghafla Roho Mungu akamvika ujasiri katika maamuzi. Kumbuka nimekwambia hapa wewe kwamba kuna uoga, kuna nini, mashaka, kuna wasiwasi. Mfumo ukamweka kwenye wasiwasi, kwenye uoga, kwenye mashaka. Hivi unafikiri paka mama mtu anampigia simu, maana yake kama ana nyumba alikuwa anajenga huko, sishafika kwenye linta kupitia na zake huyu. Kama ni duka lingine, si tayari washafungua. Usicheze na maisha, mimi nakwambia. Mke wa Ayubu anamwambia Ayubu, utakaa kwenye utimilifu wako paka lini? Utakaa kwa Mungu wako paka lini? Si umkufuru. Maana yake unapokili. Hapa humu ndani hapa wakati wa maombi tutaita watu ambao walikili visivyokuwa na faida kwenye maisha yao walipokuwa kwenye confusion. Kuna watu leo bidhaa walizonazo kwenye maisha yao ni kwa sababu kuna siku walikaa katika hali ya kuchanganyikiwa, hali ya vurugu, alafu wakakili kitu, iko kitu ndiko kinatawala kwenye maisha yao. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Si zamani anamwambia mtu nimeamua kumfuata Mungu, anakuambia wewe ushapungukiwa, wewe utakuwa mweu. Unaambia wewe sikiliza, mpaka nakufa katika hii dunia sitahesabika kuwa mweu. Na naambia kabisa hapo hapo, nakuombea kaa muda mrefu ili uone. Sisi tunaanza huduma Kisimbo ni tofauti na nyinyi leo. Sisi unaanza unapewa tu mfanano wa watu ambao wako barabarani kule na spika wanasema tu Yesu anaokoa. Wewe usipotubu leo, jehanamu ni ya kwako. Yani hakuna anayezungumzia ya kwamba ukimkiri huyu Yesu anafanya transformation ya maisha, hata maisha yako ya kimwili yanabadilika sana sana ya kiroho. Hamna. Kwa wanaokuzunguka na kuambiaje? Wanakuzalishia tu confusion. Wewe utakufa maskini. Mimi nilikuwa nawaambia mimi kama ya madani sitakufa maskini. Na mimi nakwambia hata wewe mimi sitakufa maskini. Shauri yako. Yaani kama itabidi kwenye nchi hii pawe kuna sehemu ambayo kwanza mimi siendi kuzikwa kijijini kwetu, nikafanya nini?
Yaani kama itafika mahali kwamba tunalipia kaburi milioni 20, mimi bora tunaandika kwenye usia. Yaani mahali ambako wataweka kiamba cha kuzika, nikazikiwe hapo. Kwa nini? Sababu Mungu wangu, sikiliza, walikufa wengi siku ile, lakini mahali alipozikwa Yesu ni pasamani mpaka kesho. Mahali alipozikwa nani? Ni pasamani mpaka kesho. Na kuhakikishia nchi na nchi wanaenda pale. Mimi mwenyewe nimeenda pale. Naambiwa alizikwa hapa. Alizikwa hapa. Maana yake akwenda kuzikwa sehemu ya kichovu. Yesu alienda, jamaa walimpeleka kumzika mahali pa watu mashuhuri. Lakini nini? Alishinda confusion ya mauti. Angalia confusion iliyomtokea Yesu alipokuwa anaelekea kukata roho. Kabla ya hapo akiwa anaomba, Yesu bado kidogo confusion isababishe akwepe kikombe cha mauti. Baadaye Yesu akashtuka akasema, hapana Baba, ikiwezekana, sio kwamba nakikataa kikombe, niepushe, ila mapenzi yako yatimie. Nakwambia ukombozi wa Yesu ulikuwa ni pale. Nini? Angalia, confusion haifatagi watu wa ovyo. Confusion inafataga watu ambao wana kesho iliyo njema, wana kesho iliyo bora. Mimi nikija hapa nikikwambia nenda mbali, go far, wewe toa confusion, chukua neno, unaenda mbali. Chukua neno, kuna matokeo kwenye maisha yako. Nisikilize, nikitamka hapa wewe ni mfanya biashara mkubwa, haijalishi uza vitumbua, don't care about vitumbua, in the mighty name of Jesus. Nisikilize, watu wasituendeshe kwenye haya maisha. Yeye alianza kazi njema maishani mwetu, kwa gharama yote ataimaliza. Nisikilize binti yangu, nani unasikiliza? As long bado unapumua, hata kama itatajika uvae shela ukiwa na miaka 50, utalivaa tu. Unajua advantage ya kupata ufunuo alafu na Mungu akakugusa, maana kinachoenda kuzaliwa kinashikiliwa na huo ufunuo. Kwa kama kinashikiliwa na ufunuo, maana yake nyuma yake anayekuwa ameshikilia nani? Is God. Kwa hiyo hapa mimi ninapokufundishaga nakufundisha katika two angles: recent situation and the future. Kwa kuna vitu hapa vinatokea instant hapo hapo, kuna vingine kuna siku utanitafuta, utaniambia hiki ulisema, hiki ulinielekeza. Bwana Yesu asifiwe. All of us tunamfahamu Yusufu na tunamu acknowledge kwamba Yusufu alitumika kukamilisha ndoto ya Israel kuingia Misri. But today, leo nakupa another picture. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wangu uko hapa. Heshima ya mtu yoyote, neno hili linaitwa heshima ya mtu. Huu ni moyo wa mtu ambao tunaita ni roho ya mtu, sio? Hii ni roho, hii ni roho ya Mungu, alafu hii ni roho ya mtu, sio? Hii ni roho yako, roho ya mtu, sio? Heshima siku zote iko ndani ya mtu. Ila tunarudi tena hapa hapa, akili. Akili ndio kipimo kikubwa katika uwezo ulioko ndani ya mtu. Uwezo ndani ya mtu. Siku zote kinachopata heshima ni roho ya mtu, lakini kinachotengeneza heshima ya huyu mtu ni roho ya Mungu ndani ya huyu mtu, katika kipengele kinachoitwa akili, uwezo ulioko ndani ya mtu. Sisi wote hapa, kila mtu ana uwezo mkubwa sana. The challenge, who's behind uwezo ulionao? Muulize jirani yako kwamba challenge, changamoto, nani aliyoko nyuma ya uwezo ulionao?
Lakini pia apart from who is behind, eneo liopo linabeba nini juu ya uwezo ulionao? Uliza jirani yako, mwambie tunaanzia nyumba unaokaa kwanza, usiende mbali kwanza. Nyumba inayokaa inabeba nini juu ya uwezo wako ulioko ndani? If you see me, unasema he is a man of God. Sawa eh? Lakini I'm telling you, kuna heshima unairepresent kwa sababu umeniona, kwa sababu mwili na wenyewe. Kwa hiyo chenye heshima sio huu mwili, chenye heshima ni roho. Hii roho ndio inahusika kuwa custodian wa ile akili ambayo inatumika kupima uwezo ulioko ndani ya mtu. Narudia tena, your body, watu wanapoheshimu mwili wako wanauheshimu kwa sababu, nisikilize, hauwezi ukafanya covering up ya mwili wako with expensive clothes kama hauna uwezo ndani, kama hauna uwezo wa kuzivaa hizo nguo. Praise the Lord. Watu wawili wanaweza kuwa wamenunua nguo kwenye Sagura Sagura. Mmoja akaichukua akaipeleka laundry au akaiweka vizuri akavaa. Kwa sababu ana cash, kila mtu atamuuliza hii nguo umeimport wapi au umenunua wapi? Na kuna mwingine ambaye watu wanajua huyu hana uwezo wa shekeli, hakuna atakayehangaika kumuuliza ya kwamba amenunua wapi. Yaani akitokea tu wanajua hii lala asubuhi aliwahi mapema. Kwa hiyo alipowahi lala asubuhi na mapema akabahati nasikia huyu sana winga wake waga anawahi, winga wake waga anawahi mapema. And I can tell you, among of the rich people, watu wengi wenye wanaofanya wenye hela, angalia most of Chinese ambao they are foreigners katika nchi hii wanauza mitumba, yale mabaro yale. I have been in China na nikaenda paka, kuna rafiki zangu nafanya some business, wao ndio biashara yao kubwa, wakanipeleka paka mahali ambako wanapaka. Kwa hiyo unakuta nguo nyingine ni brand kabisa na ina nembo ya dukani kule, yani kule season yake iliisha. Unajua nguo pia zina season wapendwa. Kwa hiyo kule season ilikata inatupwa kuwa nini? Mungu atupe hera. Tuvae according to the season. Mama unaingia tu online unakimbilia kwenye seli seli seli, alafu unakuja kutusumbua unajiona shujaa. Kumbe seli ni nguo, season imefanyaje? Nachomaanisha ni hiki. Your physical appearance iko determined na uwezo ulioko ndani yako. Ndio maana kuna mtu yuko so simple kwenye maisha yake, lakini wewe mwenyewe ukimwangalia tu you smell glory. Ya unasikia harufu ya nini? Ya utukufu. Why? Ana kitu extra, iko kitu kiko ndani ambacho ndio kinampa package ya nini? Ya heshima. Ukiniuliza mimi nitakwambia heshima kwenye maisha ya mtu haiji paka mtu ajitafute. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye familia yenu they won't respect you, hawatakuheshimu until umejitafuta. Mimi mara ya kwanza Walikuwa wananichukulia very easy in my family. Siku moja tukaenda mahali kwa shangazi yetu. Wakagonga mvinyo kweli kweli. Na mimi navumilia tu hapo nacheka na nini. Unajua ulokole tunatofautiana mambo. Kuna wengine hata ndugu zako wanagonga mvinyo unajitenga. Unasema nuru haichanganyikani na nini? Wewe kama una nuru au ni ndugu zako, si ndio? Au nini? Wewe una nuru? Basi wewe chuchumilia tu hapo, kuna siku nuru itakuheshimisha katikati hao. Yaani hautawaambia acha pombe, ila wewe ukiwepo hawatakunywa. Kwa wakati wa kuondoka, mmoja tu yuko chaka out from nowhere. Akamwambia mzee wangu, Sembatwa. Kaka, Sembatwa. Anasemaga kamisungwi kanaombaomba sana siku hizi. Ndio maana nyumba yako na utulivu. Sasa siapige hii, asitupige maombi hapa. Nikasema hapa hapa. Listen to me. Kumbuka nilikwambia the more unavyojitafuta, the more spirit yako inabebeshwa ability, yani spirit yako inabebeshwa uwezo. Nisikilize, kuna uwezo ndani yako wa kusababisha ukaishi sawa sawa na kipawa kilichopo ndani yako, na kuna uwezo wa Roho wa Mungu ndani yako to fight for you. Nimesema vitu vingapi hivyo? Nimekupa mfano, nimekwambia one day the Holy Spirit akaniambia your daughter is passing through something. Pita ofisini kwake. Mimi najua tu aliniambia, nikampigia hivi unafanya kazi wapi vile? Nikaenda. Unafikiri kitu gani ambacho nilipokanyaga tu the whole entire office wakastuka? It's not because mimi ni mrefu. It's not because na kichwa kikubwa na pua kubwa. No. And I'm telling you, nilikuwa nimevaa ndara. Sasa si lakini ndara usifikiri ndara umoja sasa. Ungefurahi saa ngapi? Mzee jirani ungefurahi saa ngapi? Ungefurahi saa ngapi? Nilivaa na joga na t-shirt na kurahisishia maisha na kurahisishia story. Nikaingia tu. With the water. Nikamwambia may God bless you. I speak protection. Nikaondoka. Uwezo wa Roho wa Mungu hauji kwa kula ice cream. Yoyote anayekwambia mimi Mungu ananisikiaga kwa haraka, akupe the secret behind. Nisikilize, kuna uwezo wa kipawa kwenye maisha yako. Kipawa ni uchumi, biashara, whatever. Alafu kuna uwezo wa Roho wa Mungu ndani yako ambaye kazi yake ni kufight against any infection in your life, against any resistance. Kazi yake ni kupambana pasiwepo na maambukizi yoyote ya uharibifu kwenye maisha yako. Maana yake kinga yako ya kiroho inatengenezeka kwa uwezo ulioko ndani yako. Kwa nilielewa hii nyumba kwa mashairi ya Yesu anaokoa, hawatanielewa. Unajua uzuri si ndugu zako unakuwa unawajua. Sio unakuwa unafanyaje? Ndio mimi naambiaga watu, ukiona ndugu zako hawakuiti kwenye matukio muhimu wamekudharau, usihangaike nao. Wewe chubua magoti tu haya. Usiku umetokea unawatandika wote. So unajua kuna wenyewe kwenye familia yoyote kuna wapeleka habari. Unampiga huyu laki, huyu 50, huyu 20. Yaani unawapimishia sio? Na wenyewe wanasema fulani siku hizi amejipata. Bwana Yesu asifiwe. So that day I won't forget. Sikuomba sana. Nisema Mungu nakushukuru. Ilinde hii familia. Na dada zangu pale makazi ni wajaolewa, wana vituko vya kutosha, walipigika. Yaani sikuambia watoe zile chupa pale. Walizienda wakazipeleka ndani wenyewe. Nikawapiga maombi na sadaka wakatoa. Unajua mpaka ndugu zako watoe sadaka na wamepiga maji. Sasa na baba yangu nena maneno akamwambia, mimi sitawaambiaga nyumbani na mtumishi. Naambiaga nyumbani na mtumishi. Let me tell you something. Mimi naambia baba yangu mzee kila siku anashuhudia anatoka na pranganyana kwenda kuhubiri mtaani wapi wapi. Hakuwahi kuniambia can we go together huko aliko kuhubiri leo. But after 6 years kuna siku akaniambia can we go together? Nini? Let me tell you something. Kujitafuta kuna maumivu. Na kadiri unavyojitafuta, ngoma iko hapa.
Heshima, uweza. Against nini? Kinyume na nini? Maana hapa ndio kuna habari ya kuchanganya data, kuchanganya vitu. Wale kazini wangu wote milango ya kuolewa ikafunguka. Wengine waume zao walikuwa washakimbia, wakarudi. Kwa hiyo toka siku hiyo nikitokea mtumishi, Bwana asifiwe. Mimi naoa, wala haikuwa mjadala mrefu kwamba pombe ipo au haipo. Mimi Kishimbo sikuwa na mjadala mrefu. Mimi nimesema naoa. Praise the Lord. Nimesema naoa. Kwa kwenye kikao, yani kama minongono chini kwa chini, ipo au Mwingine akasema tutachanga tu tutatokea. Na kuhakikishia walijaa mpaka juu kukajaa. Yaani chachi ibada ya ndoa ilijaa. Ukiona ibada ya ndoa watu wamejaa, ujue wamekuheshimu. Yeye umheshimu Mungu wako, sio wewe, Mungu wako. Walijaa. Why? Hapa. Hapa. Against hapa. Ushakujiuliza kwa nini watu wengi wakishaanza kunusa, sio kuingia kwenye kufanikiwa, kunusa mafanikio, ndio anachanganyikiwa. Ela hiyo hiyo hajui faida ni ipi, return ya telei ni ipi, anajifyatua na ligari. Anaanza kuona yani hajafanya stock vizuri, asasafiri tena kufuata mzigo upi. One day nilikuwa niko na rafiki yangu, kukutana na mtu very big person, ana influence. Rafiki yangu akaniambia, mbona haujahangaika hata kusema namba au mpige picha? Nikamwambia, I don't operate under confusion. If this person need my number, ataitafuta, ataipata. Mimi nakupa elimu ya maisha. Sawa, kwamba huyu mtu, si ndio? Huyu mtu ana influence. Sawa, ana nini? Ana influence. Ana nguvu. Unaona, Sembatwa. Nikamwambia mkubwa kwema. Tukasalimiana. Akaniambia, picha. Nikamwambia no, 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 no. Si operate kwenye confusion. Wewe leo ukutane na mtu mkubwa, I'm telling you, sitang'ang'ania picha ya ukumbusho. Eh? I have son of mine. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa. Nilipotoka nikamwambia sijakuona church. Nikamwambia nilikuwa online mzee. Nikamwambia serious njoo akaja. Nikamwambia akanielezea. Nikamwambia sasa sikiliza mwanangu. Mungu anaanza kufungulia milango. Nikamwambia mzee nimepigika. Nikamwambia wewe usijali. Tena unakumbuka tuna kazi hiyo siku, kuna siku moja nilibakisha watu hapo. Hiyo turning around ya maisha yake ilianzia. Alisumbua kweli mpaka nikaita, mpaka nikamshirikisha na meza ya Bwana. Yaani makorokoro ambao walikuwa wamejishindilia humo ndani. Nikamwambia sasa kuna behaviors za kumwattend mtu ambaye any client mheshimu. Any client. Nikamwambia mteja yoyote yule mheshimu. Ananiambia, baba sisi wateja wetu hawa wanakuja mwingine tumeanza kuongea tu masuala ya ubuyu tu. Nikamwambia hata kama anaongea be very careful when you comment. Kwa sababu unavyo comment, nisikilize, wewe pata picha, umepanda mwendokasi, alafu mume wako amekujibu vibaya, umekasirika, hata lift yake hujapanda. Yaani gari ya kona alafu unasema mnapeana lift. Alafu unapanda mwendokasi, unakutana mwingine anaweka mada. Wanaume wa siku hizi bwana. Unaona unasema ndio alivyo. Maana yake nini? Wewe unawakilisha confusion yako. Praise the Lord. Kwa nikamwambia my son, when unapokuwa na client behave. Angalia nini unaongea. One day akaja client, ametoka tu, akabehave. Kumbe yule client alitumwa akaangalie kwamba huyu mtu ana capacity ya kiwango gani, ni kweli kazi yake ni nzuri, je, ana behavior kwa namna ipi? Akaanza kutoka kusafiri.
Kwa leo anatolewa Tanzania, anaenda kwenye nchi mbalimbali kutoa hiyo huduma ya uwezo ulioko wapi? Kwa analipiwa business class. Kinacholipiwa business class sio mwili wake, ni heshima ambayo inalingana ambayo Mungu ameweka kupitia nini? Kinyume na nini? Kinyume na nini? Kumbuka nimekwambia kuna kitu kinachoitwa ukili. Shetani alichokifanya kwa mke wa Ayubu, maana mke wa Ayubu alikufa mapema pia, ni kumwambia Ayubu akufuru. Sawa. Remind you, Ayubu alikuwa anatoa sadaka kila siku. Ayubu alikuwa anatoa sadaka ya kumshukuru Mungu, lakini alikuwa anapanda na mbegu ya sadaka. Alivyokuwa akimshukuru Mungu, alikuwa anamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto alionao recent, kwamba ana watoto wake yamkini wamekosea, lakini alipokuwa anatoa sadaka ya mbegu, alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya mfumo wa kizazi chake. Ndio maana mbegu ya mauti ilipoingia, hii confusion haikuharibu kiuno cha Ayubu. Ukiona kwenye familia kuna mtu alishawahi kuwa kiongozi au fulani, alafu ile familia haizalishi tena wa namna hiyo kwa kiwango cha hali ya juu zaidi, jua hiyo familia hawakuwahi kutoa kwenye madhabahu ya Mungu sadaka ya kimbegu kwa ajili ya vilivyoko kwenye viuno. Let me tell you something. How many times tunasema Mungu akinibariki na hiki nampa sadaka hii. Unaposhindwa kutoa ile sadaka, manake kuna confusion imeingia in your brain. Yaani mimi nikiwa waziri wa elimu au nikiwa rais, somo nitakaloliongoza, nitakaloliongezea utu. Yaani nitakusanya vichwa vyote. Si mnasomaga huko vyuo vikuu masuala si ya utu, si behavior. Alafu nitawaomba watengeneze syllabus kuanzia baby class mpaka vyuo vikuu. Hiyo unajua kuna watu they are not born again Christians. They are normal Christians huko Ulaya, huko duniani, lakini wana mioyo ya kushukuru kupita kawaida. Yaani mtu anakufungulia mlango hotelini, alafu anakuambia thank you. Yaani wewe ndio umepita. Maana unatakiwa useme thank you. Mswahili sasa, si kazi yake hiyo. Sio? Yaani wewe mtu wa bodaboda amekupakia. Angekuangusha je? Eti mwanangu, angekuangusha? Unampa hela yake, unamwambia asante. Wewe chips yai unakulaga hapo kila siku. Lini umempa tipu mtu wa chips yai? Ndio biashara yake hiyo. Heart of appreciation. Una mama yako mzazi, mpigie simu, mama, nakushukuru umenizaa mama wangu. Mungu akutunze. Hata kama hujafanya hujamtumia sukari, lakini kumwambia Mungu akutunze inatoa courage. Wewe sasa, yani confusion. Yani confusion siku zote inakuondoleaga paka mahusiano ambayo yanaweza akajenga uwezo ulioko ndani yako yakakufungulia njia. Kwa sababu siku zote nimekupa mfano wa huyu kijana wangu aliyekuja akamfungulia mlango wa kwanza wa kutoka nje ya ofisi. A very normal person. Akamwambia baba, tena amekuja na bajaji. Si niliangalia kwenye kamera. Na nikataka nimkabidhi mtu mwingine amhudumie, lakini nikakumbuka maneno yako. Nataka kusema ni hiki hapa. Kila ufalme utafuta wenye heshima ili waimarishe ufalme wao kupitia uwezo. Unapoajiliwa kwenye eneo lote la kazi kwa mara ya kwanza, kilichokuingiza hapo kazini ni heshima ya ujuzi ulionao ambao unabebwa na nini? Uwezo. Ndio unakuta kuna mtu aliajiliwa kwenye kazi yake ya kwanza, confusion yake ya uchumi ilianza kwenye eneo lake la kwanza.
Kuna mtu confusion yake ya biashara ilianza kwenye eneo lake la kwanza aliyofanya la biashara. Unaamaje kwenye eneo la biashara moja kwenda lingine haujaondoka na vitu vyako? Unaamaje ofisi moja unakwenda ofisi nyingine hujaondoka na vitu vyako? Serikali yenyewe inajua huyu akihamisha ofisi hii kwenda nyingine lazima walipwe hela ya usafiri. Mungu anawaambia Israel, mnapoondoka Misri hakikisheni mnaondoka na nini? Na vyombo vyenu. Maana yake nini? Kuna uwezo ambao lazima muondoke nao, sababu huo ndio utakaowapa heshima. Unapotokea mahali watu wakakuheshimu, nisikilize, mwili wako hauwezi ukaheshimika kama process ya heshima haijapita kwenye falme na maeneo, territories. Bwana Yesu asifiwe. I want to show you a certain spirit of confusion kwa mtu ambaye tunamwadmire. My Bible is very clear. Inazungumza kwa habari ya Yusufu. Yusufu kilichompeleka kwenye ufalme, alafu akapewa territory zote, maeneo yote akapewa, ni kwa sababu kuna siku Yusufu aliamka asubuhi akakuta mwokaji na mnyweshaji wamefadhaika, wapo kwenye confusion, wamechanganyikiwa, wako kwenye chaos. Nini? Kuna ndoto ambazo wameota. Kwa Yusufu anawatafsiria ndoto zao. Yusufu kutafsiri ndoto zao ni ishara Yusufu aliondoa nguvu ya confusion waliokuwa nayo. Wale watu walichanganyikiwa, lakini Yusufu alipotafsiri, I declare asubuhi yako ikusimamishe mahali ambako kuna watu wanahitaji majibu, na Mungu auweke uwezo wako kutatua hayo matatizo in the mighty name of Jesus Christ. I'm telling you, inawezekana kabisa ukawa na kiwanda na uko Tanzania na kiwanda kikawa Uturuki. Inawezekana kabisa ukawa Tanzania na kiwanda kiko China. Why? Mungu anaweza akakuonesha kuna confusion kwenye eneo fulani, akatumia heshima na uwezo ulioko ndani yako ukaweza kutatua kwa kuja na bidhaa ambayo watu hawajawahi kuwa nayo, au bidhaa ambayo ilikuwa inatumika zamani sana watu wameiacha. Mungu akakupa namna nyingine, na usitumie hata shilingi 10 kuja kuitangaza hiyo, bali watu wakasema tunaweka mtaji wetu, wewe kuwa mwanzilishaji na tunakupa share 50-50. I declare and I speak this as the prophetic word in your life. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, mtaji wa kwanza ni uwezo ulioko ndani yako. Mtaji wa kwanza ni uwezo ulioko ndani yako. You know, once you have power, demons of confusion, they cannot stand before you. Yesu anatokea na wakuta watu wenye mapepo ya confusion. Yanamwambia, una nini nasi mwana wa Mungu? Haumuoni Yesu akijitambulisha kwao kwamba mimi ni mwana wa Mungu, bali heshima, uwezo against the confusion. Natangaza juu yetu leo, heshima na uwezo ukawe kinyume na confusion. Kuna mahali ambako tutasimama na wao watasema, wewe kwa kuwa upo kwenye hii interview ya kazi, mimi najiondoa, hii ni nafasi yako. I declare popote ambako kuna watu wako wanasimama kinyume na wewe, after today utaenda mbele yao, utatafsiri ndoto.
After today, utaenda mbele yao. You will become a problem solver. You are a leader. You are a problem solver. Unaambia pastor, umri wangu umeenda, niombee tu kisukari nipone. Listen to me. Iko kisukari ni confusion. Una uzao wako lazima upenetrate. I declare, Lord, tuta penetrate in this country, Lord. I declare, Lord, as long as Lord umetuambia sisi ni viongozi, we are leaders. Sisi ni viongozi, tuta penetrate, tutapita kwenye maeneo ambayo ni magumu kupita. Sisi tutapita. Utatupa solution, Lord. Utatupa solution in the mighty name of Jesus. Hallelujah. I love Bible. Yusufu alipotafsiri, one person akaja akatoka, alafu akamsahau Yusufu. You know, kadiri unavyosahaulika ndivyo heshima yako inajengwa. Mwambie jirani yako. Unajua kuna saa tunasemaga hivi, hawaoni juhudi zangu, hawaoni nguvu zangu, hawanioni. Na mimi nakwambia leo, kadiri unavyosahaulika, I'm telling you, kuna interview wewe sio level yako. Ila kwa sababu ushakaa nyumbani sana unaenda. Mbona mimi waniiti? Kuna interview inakuja siku moja ambayo ukienda watasema, yani hamtakuwa na discussion ndefu. I'm telling you, wala hautakuwa umeingia kwenye panel ya interview, utakuwa umeingia kwenye sehemu tu ya majadiliano ya kawaida, alafu watu waseme you deserve this. Hallelujah. You are not a loser, you are someone. Wewe si wa kupoteza, wewe ni mtu muhimu sana. That's why you are here. Wewe ni mtu muhimu sana. Wewe ni mtu mashuhuri sana. Go far in the mighty name of Jesus. Yule mtu akamsahau Yusuf. Lakini who is God? Who is God? God is God. Mungu ni Mungu. Maandiko yanasema ufalme. Ufalme ukapigwa na nini? Ufalme ukachanganyikiwa. Ufalme ukafanyaje? Natabiri juu yako. Bosi wako asiyekupenda, aliyebebeshwa maneno chungu mzima against you, kuna siku ataingia kwenye confusion. Na mwenye hayo majibu ni wewe. I declare in the mighty name of Jesus, you are the one. Wewe ndio mwenye majibu. Wewe ndio mwenye majibu. Woo! Ramasama Janda Ramazi Kaposaya Rikoposa Kamanda Ramazi Kamandoroposaya Koribasha Kapasa. Yusufu anamwambia tu yule mnyweshaji, usifanyaje? Usinisahau. Mungu anasema this is not your level. I'm telling you, kuna watu sio level ya uwezo ulioko ndani yako. Yaani hata kuwa karibu na wewe anatakiwa atoe sadaka ya shukrani. Shida yako hujiamini, unafikiri mimi sikukwezi, nakwambia kiuhalisia. Mungu ametutengeneza kwa levels kupitia uwezo. Nasema kuna baadhi ya watu wanatakiwa watoe sadaka ya shukrani kwa ya. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, unajua kuna saa unaenda mahali alafu mtu anasema, yani kwa ubizi ulionao sikutarajia kama unaweza kuungana na sisi leo. Yaani maana yake jua kabisa hawa watu washa kudiscuss sana. Na tayari washaona kabisa kwamba level ulioko sasa hivi. Yaani for you being there, kwao it's a miracle. Kwao it's a miracle. Kwao it's a miracle. I'm telling you, kuna manguvu ya giza mlioitwa kwenye utumishi. Yaani utakuwa tu ukitokea wanasema hapa Tusumbuane nini? Nenda, nenda, nenda. Why? No kabisa. That is receive new level in the mighty name of Jesus. Receive new level in the mighty name of Jesus. Receive new level, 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 new level, new level, new level, new glory, new level, new glory, new level. I receive new level, Lord. I say receive new level. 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 May God bless you. I say receive new level. Receive new level. Unajua kuna watu wanaitwa maconsultant, eh? Wao hata wateseki. Ni kutoa tu ushauri na kumcholea mtu ramani kwamba hiki kitu kinapita hivi na hivi, na wanalipwa according to that service. Nisikilize, uwezo ulioko ndani yako, saa imefika, dunia itafuata huo uwezo na watakutunza according to that capacity ya kuweza kudeliver. Hey, mashaka basaka rimando robosaka rikata rabata. I say I speak in new level in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Do your research, consultant companies. One day tulimpa mtu project moja afanya analysis ya costs. Ituchaji $8,000. Nikauliza wenzangu, eh? Wakasema huyu kazi yake ni kuandaa tu paper. Isipopita ndo basi tena. Brain, uwezo. Si tuko kwenye confusion, ila yeye anaweza akatuelezea a way forward. Atoi majibu exactly, lakini anaonesha njia. Listen to me, kuna watu tumeonesha njia wameishia kutuumiza. Kuna watu tumeonesha njia wameishia kuturudisha nyuma. Lakini I declare katika taifa letu hili, sisi sasa hivi tutaongoza watu njia, na hatutakumbatia maumivu, tutakumbatia majibu ambayo tumeyabeba. Na Bwana atatubariki, Bwana atatujaza sawa sawa na wingi wa utajiri wake. Yehova atatujaza sawa sawa. I'm telling you, kuna nchi utakanyaga wewe kwa sababu ya uwezo ulioko ndani yako. I say kuna mataifa utaenda, kuna Nilikuwa namsoma mtu mmoja ambaye ni very popular mpaka anakufa. Alikufa kwenye ajali ya ndege. Anaitwa Myros nafikiri. Anatokea Bahama. Bahama ni kasehemu fulani America ambako ni padogo sana. And those people of Bahama, they just believe on God. But that person mpaka nakufa amekutana na marais wengi duniani wenye influence, na amekuwa akiitwa kwenda kushauri cabinets, mabaraza mawaziri na taasisi mbalimbali kubwa duniani. Akienda hata pale Tanzania alikuja, people they pay, watu wanalipa ili wakasikilize uwezo ulioko ndani yake. Listen to me, saa imefika kwa ajili ya nchi yetu. Mungu hawezi kuinua watu wengine nje ya sisi, nje ya mifaa. Hujanielewa wewe. I say this is your time in the mighty name of Jesus. You know, yule mtu alimsahau Yusufu kwa sababu level ya Yusufu, kiwango cha Yusufu akikuwa cha yule mtu. Bosi wangu huyu wa sasa hivi anielewi. Level yako na ya kwake ni tofauti. Your level is higher. Kiwango chako ni juu kuliko yeye. Kwa hiyo yeye hawezi akaona sawa sawa na level uliyobeba. Hawezi akatambua kilichopo ndani yako sawa sawa na ulichokibeba. Yusufu anasaulika. One day Mungu anatengeneza confusion. Mfalme anatafuta majibu. Huyu aliyemsahau Yusufu, dakika ya mwisho, sio wakati huo wote ndoto ilipotokea, dakika ya Biblia inasemaje? Atakayevumilia Ndiye atakaye. I declare today, kuna vitu vingi umevivumilia kwa muda mrefu. This is your time for salvation. Huu ndio wakati wako wa salvation. I declare this is your time for salvation. I declare this is the time for your salvation. Kuna vitu umevisubiria, umesubiria uzao, umesubiria biashara, umesubiria kazi. I declare this is your time for salvation. This is your time for salvation. I declare this is your time for salvation. This is your time for your salvation. Huu ni wakati wa wokovu wako. Huu ni wakati wa wokovu wako. Wakati uliokubalika ni sasa. This is your time. This is your time. This is your time. This is your season. Dakika ya mwisho anasema maybe yuko Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. You know, being in the problems, kuwa kwenye matatizo sio kama Mungu hayuko na wewe. Akaaye kwenye matatizo mengi zaidi, ana host uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu nyingi sana. Are we here? Are you understanding me today? Yusufu anaelewa this is my season. Anapoelewa anasema this is my season. Yusufu ananyoa vizuri, anavaa mavazi mazuri. Anapovaa mavazi mazuri, kumbuka mkuu mwenyewe wa gereza alikuwa haelewi Yusufu anaenda wapi. Kumbe kuna confusion katika ufalme, na mfumo unataka mtu atakayetoa majibu juu ya hiyo confusion. Nisikilize, leo hapa tuzungumzi mambo ya wali na samaki. Daily bread, as long as you are here, hautakosa chakula. Hapa tunazungumza ni shehena za malimbuko za mibaraka mingi mingi. Hallelujah. Hallelujah. My Bible is very clear, you know. My Bible is very clear. Inasema hivi, after that moment Yusufu akanyanyuka. Mkuu wa gereza hajui Yusufu anaenda wapi. Maybe Farao alimpigia mkuu wa gereza akamwambia, I need this person Ikulu. Si kitu cha kawaida. Yaani mkuu wa gereza, manake hata mkuu wa jeshi la magereza alirukwa. Sangetajwa pale. My Bible is very clear tu niweze kumaliza. Inasema Yusufu akaenda kwa Farao. Alipofika kwa Farao, Yusufu anatafsiri ndoto. Kinachotafsiri ndoto kinyume na nini? Lakini hapa ndo tunaenda kupigika sasa hivi. Sasa kuna system, kuna nini? Kuna mfumo. Mfumo. Yusufu ana uwezo, lakini si ana uwezo wa kuona paka mfumo wa giza. Lakini kuna kitu kilifanyika hapa, very technical kilo, ni spiritual technical. Sawa eh? Niulize kitu gani kilifanyika pastor? Ametafsiri ndoto vizuri, alafu mfalme ana declare, anasema tupate wapi mtu kama huyu? Watu wengi wanapigwa na confusion spirit kipindi ambacho wanaingia kwenye majira ya kusifiwa. Unaposifiwa kuna uwezo wako wa kufikiri zaidi na kujidefend waga tunaupunguza. Kwa nini? The more watu wakikusifia, the more you trust them. Nisikilize, watu wanavyokusifia haitakiwi wakuongezee kiwango cha wewe kuamini wao zaidi. Wanatakiwa ujitengenezee kiwango cha kujikinga zaidi. Umwambie jirani yako. Ili pata picha, kwa nini most of the people they love Toyota cars? Wanakwambia tunayapenda magari ya Toyota kwa sababu easy to maintain. Kwa sifa ya Toyota ni easy to.
Sifa ya European cars is hard to. Kwa hiyo anayetumia gari ya Toyota anaweza akawa sio mwangalifu sana, kwa sababu anasema easy to maintain. Watu wengi wakishasifiwa wanapunguza nguvu ya kujimaintain. Kwa hiyo kama walikuwa na creativity yao, walikuwa na ubunifu fulani, ule ubunifu unaanza kupungua. Kwenye kikundi cha maombi unaweza kusifiwa, wewe yani wewe ukiwa mambo yaendi kabisa. No, una rely kwenye zile sifa. Apart from inatakiwa ikutengenezee nguvu ya kujitafuta zaidi. Any rich person anaiogopa kesho kuliko leo. Poor person anaiogopa leo kuliko kesho. Mwambie jirani yako. Jamani, sisi huku si matajiri jamani, Bwana si ametuokoa na noti tunazo. Yaani hata kama haziko benki ila mimi naziona katika jina la Bwana. Lakini ndo nakwambia ukweli, tajiri anaiogopa kesho, maskini anaihofia. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me very careful. Unajua maskini ni rahisi kupoteza mahusiano na watu, but not a rich person. Na ukiona tajiri mwenye ngebe, ni wewe tu unamuita tajiri, lakini katika mfumo ni maskini tu. Unajua the challenge unapima tajiri kwa kuangalia wingi wa magari. When we speak about the tajiri, we speak about the entire blessing ambazo zinapokuja nje watu wana interpret kwamba ni mafanikio, but deep down inside tunatafuta nini? Blessing. Your tomorrow matter a lot. Ndio maana kuna mtu ukikeleka, ni bora usome iblutik ujibu amen, nashukuru, kuliko na wewe tena ukaandika message read more. Yani inaenda alafu inakuja kwa nini tena read. Sasa unikute mimi katika kitu, katika upako ambao sina kuandika message. Magazeti. Read more, read more, read more, read more. Any person, mtu yoyote anayefikiria future yuko tayari aumie kwa sasa, lakini aprotect hisia zake. Hisia zinalindwa kwa gharama ya maumivu mengi. Mwambie jirani yako. Ndio maana kwenye maisha mtu akikupenda, heshimu pendo lake. I'm telling you, narudia tena, mtu akikupenda, heshimu nini? Yusufu alimheshimu yule mtu. Yule mtu alimkumbuka dakika ya nini? Ya mwishoni. My Bible is very clear. Inasema Yusufu akaenda kutafsiri ndoto. Yusufu alitafsiri hali ya sasa kwa habari ya ufalme wa nani? Wa Farao. Katika territories mbalimbali. Yusufu alipotafsiri, Farao akamwambia, tumpate wapi mtu kama huyu? Mtego wa kwanza kwa Yusufu juu ya heshima aliyokuwa nayo na uwezo uliomuingiza kwenye confusion. Yusufu alishindwa kutafsiri sifa alizopewa. Kamuulize mama yako, atakwambia alivyoolewa alikuwa anapendwa na ukoo mzima baba yako. Baadaye sasa aliwafungulia moyo na kila kitu. Nguvu ya vita yoyote inatoka kwako. Yaani adui yako nguvu yake inazaliwa na wewe. Na hakuna adui kama hujawahi kuwa na mtu karibu. Most of our enemies ni watu ambao tulikuwa nao karibu. Biblia inasema Yusufu aliposifiwa kwa namna hiyo, Farao aliposema tumpate wapi mtu kama huyu, Yusufu akuiangalia tena kwamba kuna siku nilipendwa kwa Potifa nikawekwa gerezani. Alichokiangalia ni neno, tumpate wapi mtu kama huyu. Biblia inaniambiaje? Biblia inaniambia hivi. Biblia haikwambii huo ni mtego. Mimi nakwambia sasa, ule ndio ulikuwa mtego wa kwanza wa Yusufu. Farao akafanya kitu ambacho ukikitafsiri unaona Bado yuko kwenye mtiririko wa kuonyesha sifa za uwezo wa Yusufu, lakini ukitafsiri ndani zaidi kwa revelation nilionayo, Farao alipotoa pete akamvalisha Yusufu, akamfanya kuwa waziri mkuu. Kitendo cha Farao kutoa pete na kumvalisha Yusufu, Farao alimfunga Yusufu kwenye covenant ya confusion. Hii pete haikwenda kuchongeshwa mpya. Nisikilize. Yusufu kufanyika kuwa waziri mkuu, cheo ndio kilikuwa kipya, ila mfumo wa kiutawala, mfumo wa nchi haukumpokea Yusufu kukaa kwenye kiti. Kilichompokea Yusufu kukaa kwenye kiti ni mfumo wa kiutawala wa Farao aliyekuwa anaongoza. Ndio maandiko yanasemaje? Aliinuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu. Maana yake Yusufu angepewa pete mpya, tungesema hiki cheo kimeidhinishwa na muhuri umegongwa, yeye ni mtawala mpya kama waziri mkuu. Kwa lugha nyingine, Yusufu hakuitumikia nchi ya Misri. Yusufu alimtumikia Farao aliyekuwa amekaa kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, Yusufu hakutumikia nchi. Yusufu angetumikia, listen to me. Kwa lugha nyingine, sifa zote za kiutendaji hazikuwa kwenye kiti cha waziri mkuu. Sifa zote za utendaji zilikuwa kwenye kiti cha Farao. Farao anamwambia, utaongoza watu wote, ila hautakuja kuwa juu yangu. Mungu Farao alipomwambia hautakuja kuwa juu yangu, kwa lugha nyingine, kipawa ulicho nacho kitakusaidia wewe Yusufu na watu wako, kipindi ambacho mimi Farao wa awamu hii nimekaa kwenye kiti, siku mimi nikiwa sipo, maana yake confusion hii ambayo nimekutengenezea itawatesa watu wako, watafanyika kuwa si kitu. Unaweza ukawa Mungu alitaka ujenge nyumba nyingi sana Dar es Salaam au mahali ulipo, alafu ukaenda kupanga mahali na mwenye ile nyumba na kiti cha Farao. Kwako wewe kwenda kupanga kwenye ile nyumba ukawa unampa kodi, kuna mambo yake mengi sana ya uchumi yamefunguka. Kuwa na uhakika kukupenda wewe kutoka kubuguzi kukaa kwenye ile nyumba sio ishara la kibali kwake, ni ishara ya kwamba you being there, wewe kuwepo kwenye ile eneo kupanga kwake ni faida kwake kiroho. Uko ofisini, pata picha, umeamka asubuhi, bosi wako hayupo, survival yako ikoje kwenye hiyo ofisi? Ukiangalia maandiko yanasemaje? Huyu Farao alimwambia Yusufu, utafanya kazi hapa, lakini mpaka nimekuwekea. Hii ndio mauti yako, hautaweza kuwa zaidi ya kiti changu cha kifalme. Kwamba pamoja umetupa majibu, haya majibu uliotupa ni kwa ajili ya taifa. Ndio maana hata ndugu zake walipoenda walifanyika kwenda kukaa Gosheni. Misri hawakuwa wazuri kwenye ufugaji kama Waisraeli, lakini ufugaji wao waliufanya chini ya utumwa. Yusufu alitekwa na confusion. Alipopewa ile pete akafungwa kwenye association, akafungwa kwenye lile unganiko. Alipofungwa kwenye lile unganiko, alifungwa kwa sababu gani? Confusion. Alipopewa pete na mkuu wa nchi akasema heshima ndio hii. Yeye anatafsiri ya kwamba ameheshimika kupitia uwezo ulioko ndani yake. Wenye ufalme wanasema uwezo ulioko ndani yake utatupa heshima kwa ajili ya maeneo yote ya Misri. Kwa hiyo mfumo ukamkamata. Unaweza ukaolewa na mtu au akakuchumbia ukafikiri alikupenda, kumbe ni mfalme wa kwao.
Umeona nyota yako iliyoko ndani. Wakasema huyu mwanamke akija kwenye hii nyumba, hata wakikaa miaka 10 wakaachana na mtoto wetu, ila kwetu sisi tutakuwa tumeinuka. Ndio maana tuna watu wengi wana uwezo ndani, ila ni watupu. Nisikilize, Mungu hawezi akaweka uwezo ndani yako. May God bless you. Alafu uka operate kwenye poverty. Mfumo unaweza ukatengeneza nafasi ya kazi kubwa kabisa, ina package kubwa kabisa, lakini wakawa wanataka tu uwezo ulioko ndani yako. Ni wachache mifumo iliwapokea, na ni wachache wameacha alama kwenye mifumo, na wameacha mibaraka ya Yehova kwenye vizazi vyao. Ni wachache sana. Ndio maana kuna watu wanakufa na walifanya kazi kwenye mifumo. Familia inauza kila kitu. Nini? Mifumo inataka hiyo vitu viondoke, sababu aliyevichuma hayupo, na hawa waliheshimika kwa sababu ya mfumo. Nisikilize, leo nikiwa rais, watoto wangu wote watapata kinga ya urais. Siku nimeondoka kwenye urais, nitakachoachiwa ni nini? Ni gari ya kutembelea mimi na mke wangu. Watoto wangu wataendelea, kama kuna ST watatamba na hiyo. That the system. Ndio maana nenda kwenye mifumo yote ya kifalme, wajukuu wote wanalipwa, wako kwenye payroll ya ufalme. Nenda UK. Kwa nini? Walihakikisha mfumo wa kifalme una operate kizazi baada ya kizazi. Ndio maana ukienda kwenye zile familia hawaoi oi tu, lazima waoe kwenye nyumba ambazo mifumo imetaka waolewe. Sasa wewe ni mdengeleko, unaenda kuolewa nyumba ina matambiko chungu mzima. Nini? Mfumo wa kule umekuvuta. Huku kwenu rohoni hakuna hata mmoja alishaye kufanya vetting ya kiroho. Uolewe wapi? Unajipeleka tu. Unasema pastor, umri unaenda. Sasa wacha tu niolewe mapema. Unajua mtoto pia, nisikilize, kuna mtu anaolewa na miaka 25, anazaa anakufa na miaka 28. Sasa wewe ukaolewa na miaka 45, sio kama nachangia uchelewe kuolewa. Mimi nakupa fact. Alafu Mungu mwaka huo huo mtoto huyo hapo. Mimba si miezi 9 tu. Alafu Mungu akakupa kuishi miaka 80. Unajua nataka nimtunze mtoto wangu nikiwa na nguvu. Wewe utamtunza ile miezi ya mwanzoni tu. Vurugu za kutafuta hela zikianza. I was telling somebody, nikamwambia Europe watu wana bondi na familia zao, ni mifumo ya uchumi. They cannot, yani mifumo yao inafanya familia zinafanyaje? Nisikilize, confusion aliyopigwa nayo Yusuf, hata kama ni wewe ungeingia kwenye line. Yaani Farao alimpiga shoti Yusufu mahali pazuri. Nani asiyependa kuvalishwa pete ya mfalme? Bwana Yesu asifiwe. Nani? Yaani wewe imagine una bosi wako anakaa serikali, ofisi imempa nyumba Mikocheni. Wewe unakaa Temeke. Lakini anahakikisha ya kwamba dereva anakuchukua wewe kwanza, alafu anamfuata yeye, alafu mmeenda ofisini. Yaani bosi akishuka asubuhi umeshuka wote. Hata kama ni wewe, that is a confusion. Una align kwake. Lazima kwenye maisha yako ujiulize, mimi niko kwenye mfumo upi? Bwana Yesu asifiwe. Kama Vatican wenyewe kila pope lazima awe na mvi. Yaani wewe ushaona pope na miaka 45? Maana yake kuna watu wanatakiwa wapige maombi sasa ili moshi muangukie mtu ambaye ana umri mdogo. Yaani kuna uwezo, I'm telling you, kuna watu wako kama wewe na wewe umewazidi, lakini they are far. Wapendwa, mbinguni tunaenda, lakini kuna marupurupu hapa duniani. Mimi ndo nataka hayo. Mbinguni kwenda tutaenda, si anaivumilia mpaka mwisho ndo anaokoka. Mbinguni kwenda, lakini haya mambo tunamsumbua Mungu, kama Mungu akuongezee kipato cha kula wali na samaki kweli. Samaki wamejaa feri na ziwa Victoria wengi tu. We want something tangible. We want something chenye kukupa utambulisho wako. Stand up wherever you are.